Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu tunaonyesha tena siku ya leo ya dimanche le 10 mwezi wa 11 tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na wenyu Joseph Chipite. Na shukrani yetu tunaitolea Mungu sababu hii neema yenyewe tuko napewa kufika kwa radio na kuhubiri, hatupendi potee bure, ni kitu chenye tutafurahiaka milele, na tuko nasema Mungu merci sababu tulipata kile neema watu wa Liberte kutupatia wakati, na Mungu asisahau hii radio. Na mbele ya kwanza tunawatakia usikivu mwema, na mwile usikivu mwema tunakuambia ukijikuta kipindi hakitaweza kukusaidia vraiment uweze kusikiliza ingine radio. Maradio ni za mingi hapa Butembo. Watu wa Liberte washatupatia ile neema ya kusema wanapenda watu wafate radio hii, lakini tu sababu yetu mkihama hawaonake problem, sababu wanajua kitu tuko na wewe wanapenda kutufata nao watatufata, wewe wanapenda kutufata. Donge wasa utaenda wengine nao watahama kuzingine maradio wanatusikiliza sababu wako natutafuta. Njoo kuenda isikuambie kitu, sababu tunajua ke wengine sasa wamekamata singa, wamejua kwetu huko. Mbele ya wakati tutaambia msomaji wetu aweze kutufungulia kipindi na maombi na ataweza kujipresente yeye mwenyewe.
Ni Kapakasi Kyavakula Jonas, kijana anayekubaliwa na Bwana wa Pèlerins Sans Frontières. Baba uliye mbinguni, jinsi alivyotangulia mhuduma wa leo, shukurani zikurudilie. Yote anayesikiliza kipindi nashi wenyewe, utubariki, utujalie kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tuko na kitu chenye tulikuwa napenda tuendelee kufundisha, na kile kitu tulipima kukizungumzia jana, na Mungu akipermettre ndawapatia wakati ya kuita par telefone. Njo sijui rezo kama itawasaidie, kibachukia haitakuwa kosa yangu, lakini nilikuwa napenda niwapatie muda, na mkuwapatia muda, siku zinakuja, napenda nilikuwa nafika hata ku niveau tunakuwa na kipindi ambayo inakuwa 30 minutes ya appel bi hata 25 60 minutes hata une heure de temps ya kuita, tuna dialogue par telefone, na zile masiku zitakuwa hapa karibu, na ninapenda vingine vipindi viweze kwa kumanzia mwetu kwa tena na vipindi viwili na chimwa cha usiku kucha. Par semaine tunakuwa na vipindi sita na chimwa cha usiku kucha na mchana tena chingine chimwa pour que kameme Butembo tuimouvemente tuitumike ko tuangalie kama tunafikishia maneno ya Mungu wapi mwenyakati zenye tuko naishi na pourquoi tuko nafanya vile vyote. Tusome verset yenye tuko nafungula nayo kipindi 2 Timothée chapitre 2 verset 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Kitu yenye konacha vile vyote mnaona tunapita kwa radio, tunafanya vyote, tunalipa vipindi, tunafanya kila kitu yenye tuko nafanya. Tunapenda tujionyeshe ya kwamba tushakubaliwa na Bwana, na tena tunapenda kuonesha watu kikukubaliwa na Bwana ni kitu kizuri na ni cha maana. Na tena tuko natafuta kuonesha watu kukubaliwa na Bwana njo kitu chenye watu wa mingi hawajui valeur yake, na inaomba wafunguliwe kwa macho wajue kukubaliwa na Bwana kama ni nini. Nifika kiwango kimoya nikashangalia Mungu, kumbe anatupatiaka valeur yenye sisi wenyewe hatujijui naye. Kumbe tuko vitu vya maana sana, na nikaelewaka ke niko wa maana, na Mungu anasema sababu ya maana yangu nionyeshake wengine vijana ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu kizuri. Pourquoi mimi nasema ile maneno? J'ai déjà vécu, nimeishi na bagarso ba mingi banaonesha kuwa mlevi kama ni kuwa vedette, kufaa uasherati ni kuwa vedette. Donc ile butamu ya uasherati inachaka bagaso ba mingi na basika ba mingi banazarau hata watu. Siku mwa garso alikuwa kishanja lala na basika na bashanja mpenda penda, donc ananja kuwa na mafiere. Donc cheche namletea kiburi ni kujua basika, cheche namletea kiburi ni kukuwa mlevi. Nikenda kutanisha wengine bagarso banakuwa ka fier kuonesha kiasha maliza masomo, iko docteur a medicine, docteur mkitu fulani, alimaliza ekonomi, alimaliza droit, chinamletea orgueil na inakuwa fierte, na anapita mwaveni, kila mtu ampatie heshima. Lakini Mungu alinieleweshaka kibiblia kikuko kizuri kuliko vile vyote ni kujua Mungu. Njo kukubaliwa na Bwana hatuyachionyeshaka watu kwa nini, Na isipokuwa mimi ndio nitatumika kule kazi kapa kazi, tutatumika kazi ya kuonesha kikukubaliwa na Bwana nacho ni kitu kizuri, na Bwana iko Mungu mwenye anatumikaka na vijana, anatumikaka na bababa, na tunaonesha kiko kuwa mtu wa Mungu ni kukuwa bien prepare mu maisha ya sasa na maisha yenye kona kuya. Hamutaelewaka kile kitu kama hatukuexplique kama ni nini. Ndio tutadumu kujionyesha ke kukubaliwa na Bwana ni kitu cha maana. Na tena niliwaambiaga kitu kimoja cheche na nishangazaka. Chinaonekana msome hatutisome kiwezekani. Psome nasema kitu kimoya kinanishangazaka. Acha tusome le verset. Psaume 50. Mele yenyewe nilikuwa napenda tusome haiko njo ile ya 50, mais Psaume 50. Mungu anasema kitu kimoya. Unianzie ku verset 7.
Psalm 50, Zaburi 57. Sikieni enyi watu wangu, na nitasema,
Sikieni enyi watu wangu na nitasema.
E Israeli, na nitakushuhudia.
E Israeli, nitakushuhudia.
Mimi ni Mungu, Mungu wako.
Mimi ni nani?
Mimi ni Mungu, Mungu wako.
Kamata verset 10.
Zaburi 50:10.
Unaweza shuka hata na witi mpaka 10 pour que watu wasikie.
Sitakuhamakia kwa ajili ya zabihu zako, na sadaka zako za kuteketezwa ni mbele yangu daima.
Hatimaye najua kia unanitolea kama sadaka. Shuka.
Wala sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala mbuzi ndume katika mazizi yako.
10.
Maana kila nyama mwituni ni yangu,
Mwenyezi manyama zote zile ziko mpori ni nani?
ni Mungu.
Mutu gani mukongo na mutu gani mudunia mwiko na manyama zapata za Mungu.
Hapana,
Yaani hapa watu wanajivuniaka maferme zao na wengine wanajivuniaka nini? Manyumba zao. Mwingine anajivuniaka makuku zake na mwingine anajivunia nini? Makururu zake. Na sasa Mungu ati kila nyama yenye iko mpori ni ya nani?
ni yake.
Shuka.
Na ng'ombe juu ya vilima elfu. Ninajua ndege zote za milima na nyama zote za mashamba ni zangu,
Donc manyama zote na za uko nazo kwenyu na za soko lwako na mandege zote za mumilima zote ni za nani?
ni za Mungu,
Sasa sikia kapakasi, mtu anajivunia katendeko mtoto wa babangwe kona, tuko na ferme, tuko na parcele, tuko na kinga, ninasoma masomo. Chinatia mtu kiburi sana na anapita, kila mtu anasema tu voilà un homme digne d'honneur, anastahili heshima. Sasa mwenyezi milima yote, mwenyezi manyama zote, mwenye watu yote, wa kujivunia ni nani?
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Alo, watu watajioneaka kunani isipokuwa kusie tudumu kujionyesha kitu cha kubaliwa na mwenyezi wetu yote vye viko munini.
Mudunia
Watu wanakufiaka ba president, watu wanakufiaka ba empereur, watu wanakufiaka ba mwana. Kukufia mwenyezi vitu vyote vya mudunia njo cha kusikilia haya, watajioneaka ku nani? Inaomba tuulizane, mwatoneshaka watu Mungu ni nani? Alo, bakaso bikulitika kukufa mumangwende na mpasula sababu ya butamu wa mangwende. Pourquoi kapapa kasi na misi sitika kukufa kwa ajili ya mwenye aliumbaka mbingu na nini
Na dunia, mwenye mandege zote,
za anga na za mumilima
ng'ombe zote tunaonaka ni zake,
na batu yote betu naonaka.
ni wake.
Alo, Mungu akikwambia vile, kuko vitu vile mimi natafuta niwaambie, hatuna budi ya donge, tuko na droit ya kujisifu na kujionesha kwa watu ya kwamba tushakubaliwa na nani? Na Bwana, na kinakuwa kitu chenye tutatumika hako.
Na Mungu alisema wakati tunaonesha watu ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu kizuri, alisema kitu kingine. Ni tutajionyesha kwa nani? Nonge tutendonesha watu vitu vyenye habajui, vyenye habayaonaka na vyenye habayaelewa. Sasa tunabatumika kwa babielewe, batabielewa na batabisikia. Walituambia nini? Bagarso, kama hauyajuaka Mungu sikie, kama unaoneaka Mungu sikie. Yebasomi ingine verse mwa Psalm 14 mstari wa kwanza.
Psalm 14 mstari wa kwanza. Mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wao ni wapotevu, wamefanya machukizo, hakuna mmoja anayetenda mema.
Mpumbavu njo wa wapi?
Anayesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Wanakukuta unarespekte vingine vitu vyote, me kusema Mungu iko hauchewezake. Niwapatia mfano jana, utakutanisha mtu akishaenda soma universite, wanaenda muonesha abo Platon, wanamuonesha aba philosophe, wanamuelewesha ke kule kwa abo Jean Paul Sartre. Akishasikia vile anasikia kwa Jean Jacques Rousseau, anasikia kwa kama vitu mingi na maneno mingi mingi.
Cesar Siko.
Akishasikia ile majina yote ananja kwako na comprehension kusema eske na Mungu iko. Gasomwa mchiru mwa mpumbavu gisi wamesema, aliniuliza kati nyie mnaaminiaka vitu vyenye hamuone, eske ushaona Mungu? Nikamwambia nti Mobutu bure tulikuwa tunashindwa kumuona, Kabila bure anaweza kuwa hapo unashindwa kumuona, kupata na audience kwenye iko haumuwezi. Sasa Mungu mwalimu mpaka vitu yote, wewe unapenda upate audience facilement. Unajua Mungu wa Biblia kama ni nani? Il faut tunakuparle kuyeye. Na tena unaweza katala kumtusikiliza, si tutadumu kujionyesha de manière que upime kuraisonner kule Mungu. Nitarudia mwi Zaburi nyuma. Mimi naanza somo ingine verse pour que watu wasikie. Tunapenda uone Mungu. Soma verse mwa mu Exode. Tueleweshe watu Mungu mwenyewe tuko nataka kama ni nani. Exode inanionyesha pale kitu kimoja na nishangazaka. Mkiona mimi nakuwa kama nachelewa kidogo ni sababu maverse za mingi zene kuna basomea kwa radio kila mara, siziandikake ndio naziandika kwa karatasi. Kamata Exode 34 usome verset 19.
Kutoka 34:19. 34:19 inasema, wote wanaofungua tumbo ni wangu, na ng'ombe zako zote walio ndume.
Exode 33. Nisamehe, niko nasoma ku 33, kumbe naona kwa ku 34, pardon.
33:19.
Wanje 18.
18. Akasema, unionyeshe, ninakuomba, utukufu wako.
Musa akaambia Mungu, unionyeshe mimi na kuomba utukufu wako. Musa sene wa Mungu leo.
Ndiyo,
Sasa mkafiri mpumbafu mwenyewe anasema Mungu haiko, ati hata aminieka ke Mungu iko akishafanya nini?
akishaona
Sasa ye Musa mtu wa Mungu akasema ati Mungu nionyeshe utukufu wa nani?
wako.
Wako. Pima kusoma ndise.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolisema vile vile, kwa maana umepata neema mbele yangu na ninakujua kwa jina lako.
Mungu alikuwa anajua Musa na Musa alipata neema. Wewe kwanza hauyapata neema ungali bandi mkere kwa mtu. Uko mbaraka, mwashirati, mlevi na ashirati bunakuchukizaka na upendake watu wakuite mu mwashirati. Unajichukia kwa vitu fulani fulani. Sasa Musa yeye kwa contact na nani? Na Mungu.
Na Mungu
Sasa mwile masikilizano hapo Musa akaambia Mungu ati nini? Mungu, kama nimepata neema machoni mwako nifanyie nini? 18.
akasema, unionyeshe, ninakuomba, utukufu wako.
Ubwa uniache na mie nione utukufu wa nani?
Wako.
Wako. Shuka.
Akasema, Nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
Ati kama ile jinyo naomba Musa, ndakuonesha wema wangu. Mele utukufu sikilize.
na nitatangaza jina la Bwana mbele yako, na nitaonyesha mema kwake nitakayemwonyesha neema, na nitarehemu yeye nitakayemrehemu. Akasema, huwezi kuona uso wangu, kwa sababu mtu hawezi kuona uso wangu na kuishi.
Ambu Musa hata kama ushapata neema hawezi jiona, unaona uso wangu kisi iko na unakuwa nini?
Na unapata kuishi.
Sasa mpumbavu atambuye atanja kaona Mungu, njoo anafanya nini?
Njoo anaishi, anaamini,
Njoo naamini. Na beba siamini. Wanabambia kabisa ona sura ya Mungu, wakiona ni kufanya nini?
ni kudae,
Dongo takufaka tu tena mumoto. Yaani Mungu haone pale problem. Ukipenda unajivuna mimi nitaaminiaka nikishaona. Utamwona uko nani? Beba naokoka na waamini, beba shapata neema machoni pa Mungu. Mungu anabambia chawezi ona sura yangu. Garso mwaka tia tena ubishi. Nikamwambia siku moja tuko Nairobi. Usiseme Nairobi kusema na jitapa sababu na sababu Nairobi akose njoo kwa mzuri. Nairobi naye ni mgini iko hapa tu. Ma wengine wanaendaka China, wengine Angleterre si afika kai. Njoo tuko Nairobi ba kukakuwa problem moja bambilia bele balifika kai. Pour que uone sura Mbilia Bel ulipe $50 kuingia. Sura ya mwanamke mkongomani. Kama wewe alipa $1 hautafanya nini?
hautaiona.
Mungu sasa. Mbilia Bel ananyambaka nendaka wise anagonjwaka. Sasa mwanamke sana ni ataozaka na kufia mkaburi.
Mwanamke sawa wengine, sawa wengine, sawa wengine,
Kuko banamume beba namchukia na beba nampenda. Kuko beba shamsarau na beba namfurahia. Ole analipisha watu $1, hautaona sura yangu kama haufai nini.
hauyalepa sa
Na kweli hao watu hawakuiona katoka Nairobi, watu wasiona kama habari pakomie.
$100.
Ya Mungu njinyo tona. Alors tuko na affaire na quelqu'un mwenyezi vitu vyote vya dunia na watu yake watamuonaga wakishafika kule yule. Me kumuona face à face nuko kudunia impossible. Tena sana aonekanaka mudunia anakamataka form, anachanje sura gisi na Yesu sali kuyaka alianza kamata sura ya mwanadamu. Me kuonekana gisi yeye iko impossible. Bino akutusoma mzaburi mu Isaya 6. Tusikie Mungu wa Biblia. Watu wanapenda kukamata kila kitu sawa mchezo. Usikie uanje ku verset premier.
Isaya 6 kwanza. Katika mwaka ule uliokufa mfalme Uzia, niliona Bwana akikaa juu ya kiti cha ufalme,
Huyu akaona Mungu. Akaona Mungu mara iko nikala kukiti cha ufalme kule mbinguni. Hakuona njo sura yake kama iko namna gani. Na usikii Bwana tuelezea sale muonaka kule.
juu na kunyanyuliwa,
Alikuwa kayulu sana na nyaluliwa.
na pindo za nguo zake zilijaza hekalu.
Chisomo chote chilikuwa na hela munini? Lunguo donge lunguo wake ni lwakabami lunajiwaera chisomo chote donge hekalu ya mbinguni ina alama kwanza lunguo. Lunguo bure. C'est terrible pale kuko splendeur. Il y a la beauté. Mwali tengenezaka maua ni Mungu. Mwali tengenezaka masoleil ni Mungu. Mwali tengenezaka ma étoile ni Mungu. Ikoko beauté ya namna gani Mungu. Kisha uiangalie bure bure we mkiriku. We mwili ya mbaraka bora na kutingizaka unatosha na manguni na kuwa buchi mbele ya mtu mwenyewe una respect. Wewe ndio na ya Mungu uiangalie kuni. Waseka bure bana kulipisha kuona sura mwili yake. Sasa Mungu yeye comprenez, mwelewe, mcomprendre. Tuko na affaire avec quelqu'un de grande valeur. Njoo ati tudumu kujionyesha ya kwamba kukubaliwa na yeye ni cha nini?
Ni cha
Mzuri sana. Shuka.
maserafi walisimama juu yake,
Maserafi ni malaika walisimama juu ya Mungu. Yulu biko simama yulu.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Kila mmoja iko na mabawa ngapi?
Sita.
Usikie maserafi ba malaika balikuwa kwa mabao. Ba malaika bikoko nini?
Mabawa.
Ngapi?
Sita sita. Kwa mawili alifunika uso wake,
Kumbe serafi sasa iko mbele ya Mungu, vipupake viwili, mabawa yake mbili inafunikaka uso ya serafi,
na kwa mawili alifunika miguu yake,
na ingine mawili anafunika miguu yake.
na kwa mawili aliruka.
Donc mserafi hana ruhusa hata kuona sura ya nani?
Ya Mungu,
Anazungumzana na Mungu, niko na vicha didi, asione uso ya nani?
uso wake yake ya Mungu.
Malaika wakimwambia mbo hauna ruhusa kuangalia sura yangu. Tena niko wapi?
Mbinguni.
Isaya iko kudunia, anatupa macho mbinguni, anaona yo Mungu. Mena haiko naona ile sura yenye na malaika babiko mbinguni habafanyi nini?
Hawako naiona.
Kisha nyakabule ya mtu garçon mwale soma masomo iko na 10 ou bien 15 25, amesoma ku université ICG. Il n'a rien comme connaissance. Anakuambia hata kama siaona Mungu siziamini. Uliomba kitu kumwenye hakuhangaikia. Iko kisu unaweza enda tafuta tena, napenda nione President Kabila. Njote kama haitiki kuni reservoir mafu. Watakuwa nakwambia kudario. Apote mafu sitamwona kati.
Na sitamwitaka mu presida,
Ah? Kesa fe.
uite usipoite.
Kwanza akikukamata atakupiga piga na mafimbo kwanza umpumbafu mabria kashebulia anoji. Leo unajivuna na kufika hata kwa kafekiti hapa Butembo hawezi ingia. Na kwa Kabede hawezi ingia. Sasa unaenda sasa kama Kabila haitiki. Nimuone mafu atapoteza. Mwenda kupotea sekwa. Bagarso ba malaika wanatoshangalia, tuko na grace ya kuokoka, tuko na grace ya kukubaliwa na Mungu. Tuko tuoneshe Mungu mwenye tuko naye kama ni nani. Mwenyewe malaika wanafunga sura wasione sura nani.
Ya
Na migulu ya malaika mwanefonekaka Mungu asione migulu wake.
isionekane.
Nete mufanye angalisho. Kapa kasi tujivunie Mungu.
Ile kwa kweli, pastor,
Tujivunie nini?
tujivunie Mungu.
Kuna kwa chingine chema natafuta niwafungule kwa akili. Mungu mwetu tajivunia ni wa wapi? Kuko kingine kitu chimwache na nishangaza sana nasoma Mdaniel. Mungu Mdaniel alinishangaza kitu kingine kimoya. Chena basi mimi nashangalaga tena, lakini kwa maneno ya nguvu nguvu hii. Mungu mwe sura yake na malaika hawezi fanya nini?
Hawezi iona.
Kuko benye nakubaliaka na benye nasema tu wewe hautaona sura ya nani yangu. Daniel 7. Usikie. Daniel 7 wanatuonesha Mungu kama alikalaka kukiti akaonekana namna gani. Usome verse 9.
Daniel 7 verset 9. Nikaangalia hata viti vya ufalme viliwekwa, na mmoja aliye mzee wa siku akaketi.
Pale kunaonekana mtu mwenyewe alitaka mumuzee wa nini? Wa siku.
Wa siku. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Meupe sawa neige. Bla ya propre sana. Manini?
Mavazi yake.
Endelea.
Na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Sufu inakuwa très blanc. Nyele donge alikuwa na shumbwi za pembe.
Pe.
Endelea.
Kiti chake cha ufalme kilikuwa ndimi za moto.
Anikalaka kunini?
Kumoto.
Kisha nyama kaburi ya mtu ya ICG eti mimi napenda niende onana naye. Mkiri kwa mtu ati atendo na nani?
Mungu.
Mwani kalaka kunini?
Kumoto.
Na malaika wawezeke kumfaridi.
Kumwangalia. Lomba fiche sura na miguu.
Watu liko nashuhudia Kafekiti, wanashuhudia Kabede, wanashuhudia Kamgele, wanashuhudia Palose, wanashuhudia Mbanga, wanashuhudia Meri, wanashuhudia Kabela, wanashuhudia Londres Amerike, amine tumikaka mu kunini kwa Reine Elizabeth. Yani kalaka kumoto.
Ataikalia moto hai.
Meu yeye iko na nywele kwanza za blanc. Likoti yake ni ya blanc. Sako yani kala. Tena bajesi wanamzunguka ni wa malaika habana dro kumwangalia, kisha wanakuona unatokea tokea tunakia mguza wanasema utapata grade double pate na grade kofi Ba malaika Yesu Mungu atakuwa na kiapo mbula kiosha kufa zamani. Raho ya Bwana. Adikalaka kunini?
Kundimi za moto na magurudumu yake moto unaowaka,
Shuka. Donge kiti yake chiko kwa mapine, kiti ya Mungu chiko kwa mapine na ile pine yenyewe ni moto yenye iko na nini?
iko inawaka.
Soma.
10. Na mto wa moto ukatoka ukapita mbele yake,
Mbele ya Mungu kuko muto ya nini?
ya moto,
Kuko riviere chimemi cha chiko bolidi.
moto
Kisha mtu atambua baba, unatafanya kwenye iko utataka muangalia yeye.
utafika
Unatafuta nini? Kwa chirimi moto kwanza, jua bure na kukimbizaka inji. Jua niko kule yulu mbali. Wale tudanganya danganya hapa kama ni kweli hatujui, wacha mkutakuwa eclipse. Ambapo mtu usiangalie, mtafute malinete. Jua bure niko kule mbali, utafute linete mtu usifanye.
isiharibike
Sasa unaenda unaenda onana na mwenyewe anazunguruka hapo, anikalaka kwanza kumoto, mapineza kukiti yake na chereme na kumzunguka hapo kuko nini? Bahari ya nini?
ya moto.
Utimia kama si amuona sitaamini. Utakufaka tu vile. Utasomaka tu vile. Soma chini.
Elfu elfu wakamtumikia na 10,000 mara 10,000 walisimama mbele yake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa,
Ni maelfu na maelfu na maelfu kumi na maelfu kumi ndio wanafaka nini?
wanamuzunguruka.
Kisha wewe unapenda uende fika pale. Kufika kwanza kabla sana fika hosi na mkorteje yake.
Hakuna hata watu elfu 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 elfu.
Iko watu tungelisema sasa siamini he watu ndio inaenda zunguruka kukabeli. Sababu watu wanazarawaka. He watu. Meme watu nabo watu wadogo. Me Mungu bwana elfu elfu maelfu ya maelfu kumi kumi maelfu kisha ndechipita ati mie nitaacha kuangalia aye kwanza tena kwa nile akili mwana kuambia tukue na akili ya kwenda angalia Mungu ni nani.
10 mara 10,000 utapita wapi? Ongisusha panji
Acha tuba intimidate na mwingine verse moja. Tubapenda tsumbukira muchere muno ndake tuti unjo mwe bali bwana sema.
graba.
Anja soma mufunu mwapo Mwaebrania 12. Unisomee tu verset 29.
Hebreu 12:29. Kwa sababu Mungu wetu ni moto wa kuteketeza,
Kande kwanza yeye mwenyewe ni nini?
ni moto ya kuteketeza,
Donge anikalaka kumoto, mapini ya kukiti yake ni moto, anazunguruka kwa nini?
moto yepeke moto.
Tena yeye mwenyewe ni nini? Nero, kichwa ya moto yenye kichwa ya moto kichwa iko kwa manyele za bla. Mungu moto. Kisha moto bure. Ati mimi napenda nianje ona Mungu njoo nitaamini. Tena unamuuliza unaamini ke? Kwa nini power iko?
Ndiyo tulisomaka,
Unaamini ke George Bush iko?
ndiyo mimi namuonaka television,
Television kama nakudanganya. Unajua bambote jinsi niko kule Mangoli.
tunawasomaka masomo
Haya fika kama Mangoli anajua kuamini ati tunabasoma kwa nini?
masomo
Walimu wakiwa wanabadanganya. Pourquoi sasa tunakuambia Biblia inasema ku Mungu iko, ute Biblia inadanganya. Mesa unaenda masomo wanakuambia kuko maetoile, kuko 5 milliards de galaxies, kuko 300 planètes, kuko vya saa vile wanakuambia uniti kuniti kuniti. Ambo moto inakomalaka, inanyonyaka mai mudongo, unaona niko ni nyonya.
na
Me unitika vile vyote hauvione, me unaweza kuviamini. Sasa tunafika kwa Mungu unaleta nini?
ubishi
Mimi nakuambia tu regretteras parce que Mungu atakwambia katulijuaka kuamini unakatala. Mungu ni moto ya kunini?
ya kuteketeza.
Kamata Ufunuo chapitre 1. Sasa mimi najisikilia kabla sasa tuloba nzaluku huku mbele. Soma 14.
Apocalypse 1 verset 14
Unaweza anja mami yako 13.
13 naka 12.
Anja 12 mara moja.
Nikageuka kuona sauti iliyosema nami.
Na wakati nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara saba nikaona mtu kwa mfano wa mwana wa watu, amevaa vazi lililofika chini kwa miguu yake na kufungwa kifua na mkaba wa dhahabu. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama pembe.
Nini?
Kichwa yake na manywele zake
Ni meupe kama nini?
Kama pembe,
Ziko tres blanc. Sana fanana na Mungu mule mwetu tulisoma kule.
nyeupe kama theluji, ndiyo.
Si vile tena ndio walisema. Endelee.
Na macho yake kama moto unaowaka, Ni moto.
Licho wa Mungu ni nini? Kisha garso, unaona licho kwanza ya mtu bure, akisha kashiri kunaanza tetemeka. Soda kikuangalia nashavuta bangi.
Macho
Nihurumie, zote hizi, zote hizi, zote hizi hapana. Licho tuliko na kuangalia sali ya soda haya sema kuna kokota tu msokoto.
yo
Hata kisema yo nisha kwa mimi anakuwa kuna sema haya sema yo donge kuhuma bure inakunyama inakunya wengine mwingine mkasoma sema nimeshangalaa na shisha shikoyolea na basi na haya ni guu zako.
nakuangalia
Unaenda penda uwanja kiona licho lya Mungu yale natoka kama chereni. Utafanya nini? Chirimi chiko natokea moto
pale ni mkuki madiari
pale pale. Kisha tambo wewe unapenda muone. Bagarso kama hamu wako habari za Mungu mozengoe shuka.
Kenzi. Na miguu yake kama shaba iliyotakaswa sana, kama imesafishwa katika tanuru ya moto,
Mugulu wake na kwa sasa niko kwa chereni cheche na donge kisa chuma cheche natoka moto chiko na bemba bemba ko moshi.
na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Ye kusema yake na kwa sasa ni chesalala. Endelee.
Na katika mkono wake wa kuume alikuwa na nyota saba
Ye na manyota na sikamatiliaka nini?
mkono yake, na upanga mkali mkali ngambo zote mbili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake,
Endelee. Kuona sura yake unakuwa unaangalia unamuona sa jua yenyewe na waka. Oro niliuliza bakaso nti munyie bote bali kwa pa Butembo na bali ku ICG na bali ku Amerika. Unaweza sumba licho kunaangalia jua hivi. Mimi nishindwaka. Jua iko kule mbali. Sasa natafuta kasumba macho directement licho linaluma. Kisha wao utapokumbwa nje ndo na Mungu. Oro atamubwa sura Mungu inaangara kuliko jua yenye na waka wakati wa kuwaka sana.
kwa nguvu.
Alo, huyu Mungu mwetu kunajivunia tena ati ni mwema. Sasa tutapataka macho ya kimbinguni. Utaendaona ile bote ile macho yenyewe mnaona mochereni. Unasema ati kile bote. Utafurahi. Mwali weza kutengeneza basika baba natulewesha akili na pulungano. Mwali tutengenezea ka bagaso na mtamani. Mwali kutengenezea ka voiture unapenda uze voiture. Alitengenezea ka samaki unapenda kula kusenya. Mwana jua kurezone ke mtu anastahili kukula liai. Mwana jua kurezone ke gasufu anakunya kufanta. Yeye kuna akili mingi alitengeneza masamaki ziko mbahari za huyo na zingine utakufaka na wewe zionaka. Kuko mandege zenye utakufaka wewe zionaka. Kuko manyoka zenye utakufaka wewe zionaka. Kuko diama na makolta na makobalte na matière première zenye watu watakufaka na wewe découvrir. Si leo telefone ndio inajulikana dunia ilianza wakati gani?
Zamani
Tena na leo hawavumbua.
kungali nyingine
Alo, Mungu mwenyewe alifanya vile vyote. Unakutanisha mtu anataleta nini? Fujo. Vitu vya Mungu aliumbaka ni vya kushangaza. Alors, garso ukiendelea kuwa natia chiburi. Kisha unatia chiburi ututaanja kamuona. Oro unaweza kuamini ki Mose muko balene yenye haweonaka. Mose muko reke haweonaka reke. Unasikia ke kuko pengwe iko nyama inakuwa mpori haweonaka. Kuko pangole haweonaka. Unasikia ke kuko Banjul ni vile nyiko kama hapa mu Afrique du Nord. Unasikia ke kuko Jeffersonville, unasikia kiko Amerika, unasikia ke kuko Jakarta iko mwazi, unasikia ke kuko Hauyafikaka kule kote. Vya Mungu ndio unatatia ko discussion. Nizungumza na Barozikrisie siku moja, bakaniambia bati Biblia iko mbaya, tutabademontre ke iko kitabu chetu chiko mbaya na ilifo muna comprendre. Sasa sie tushaleta philosophie yenye iko bien tena yetu haiko religion. Nikabaangalia niti awa balome wanajikamataka mu banani porque bakuwe na audace ya kudéfier Bible. Na kweli mimi naona watu beko mwayo, badoktera beko hapa bashingia mwayo, na wengine biko nafika hapa kumaradio banakia semea kwayo. Sasa mimi namwangalia hapo sura, anakupatia kitabu, banakuwa nabo na vitabu hapo mabroshia yao za banapanaka porque watu wasisome, kisha nakwambia ati hizi ndio za kweli, uziamini ukatale Biblia. Mabroshire sasa ziliandikiwa phrase ndio sema Mungu anatuambia ziko bien kuliko la parole vivante de Dieu. Na bagarso bebiko très intelligent, bebiko crédible, anitika katale Bible, anaendea kwa kitabu cha babile wenye habana na kwenye wanampeleka parce que hataki kuamini vye viko kweli. Anasema daktari bekwamo mundama bekwamo na wengine abonani bekwamo qui vous a dit parce que mudama ni mdokteri kwa mu Rose Croix, c'est toujours dire que Rose Croix make yeye kwa docteur njo c'est l'absolue vérité. Mbona na bapatro fulani nao weko munini wanaamini Biblia na haiko juu absolu? Mbona na bapatro wengine ni ba musulman, njo tutaamini Kiislamu sababu ni mpatro?
Hapana.
Quand même il faut kuna kwa vitu una raisonner, una réfléchir, tunaulizana kweli, que dit la Bible? Pourquoi tunaamini Bible? Na mimi naambia vile vyote vinakuwaka vile parce que wewe wanaonyesha ke kisomo chiko na valeur, wanatafuta onekana ke habako. Tunasema kitu chenye hatuamini. C'est pourquoi kapakasi Biblia inatuomba nini? Inatutakia nini? Na Mungu mimi nawaambia, anakamataka watu anawaambia ati mboko nacheza munaonaka sasa mimi nababembeleza kama nini nababembeleza, un jour vous me chercherez, mtanikosaka, mtaniliaka, mnanikosa. Alors sasa tunafika kui point, bagaso wengine wanasema Biblia iko mbaya. Mimi nakwambia tufanye attention kusema iko mbaya, na kama unasema iko mbaya, kia prouver ku radio, tutoshe watu mu obscurité. Njo Mungu anatuambia tikapakasi tudumu kujionyesha. Barozikrisia basentir ke tuko hapa, bamusulman basentir ke tuko hapa, bakatoliki basentir ke tuko hapa, bapèlerins basentir ke tuko hapa, n'importe qui, na mie mwenye ni sentir que je suis ici. Paulo alikuwa kanajishuhudia. Kuko mtu mmoja mwana nishangazaka, nitamsoma hapa kidogo. Tukamate Timotheo ya kwanza sura 4 mstari wa 11 mpaka 13. Kuko kitu cha unaweza nja ku verset 9.
1 Timothée 4 verset 9. Neno hili ni aminifu na linastahili kukubaliwa na watu wote.
Kapakasi sasa tuko nataka tumika hii point. Usiwaze ke kuko mwenyezi viamini. Biblia yetu tuniamini na inatukonfirme, inatuelewesha ya kwamba vyenye tuko vyenye Biblia iko nasema viko aminifu. Vyenye viko aminifu ndio vya namna gani?
Vya kuaccepter,
Vya kukuwa accepté, vya viko acceptable. Na mwingine kuendelea tunaweza sema namna gani? Vya viko vya kuaminika, vya viko fiable, vya viko crédible, vya viko certain,
vya kuitika,
facile à croire. Donc ni vitu vyenye kuamini wenyewe hawezi shindwa. Iko kisi nilifundishaga siku moja kumkutano. Unabebaka mirichi ya viazi, unaenda tsemba mudongo, unatsemba kama uko na imani kebe tatoka kama wala pana.
Unajoka ke utatokaka mu viazi.
Tena ulitsemba uchiazi ulichitia ukamba.
Kamba njo zenye ulitia pale majani,
Lakini sababu kuna imani unatabwaka udongo, unalema, unahongoka, unaenda tafuta makamba, unazitia huko sivyo utakutanisha kao chitu chishevimbia pale mudongo.
Ndio.
Sababu ni kitu chichi inaaminika. Unakamata maharagi uniangushia chini, unakutanisha kamba ishatokea nani? Mulichi inatokea, unitia kwa na muhandero maharagi inatokea. Vile ni vitu tunaujua kuamini, unatumika nuko siri kile tatokea. Na Mungu anatuambia hii maneno yenye tunasema iko parole yenye iko certaine et entièrement digne d'être reçue.
Pourquoi watu habairesevoirake? Pourquoi watu haikuwa kidini kukuwa reçu? Watu habaipokeake pourquoi? Na ni vitu vye viko aminifu na vinastahili kukubaliwa na watu ngapi?
Watu yote, watu yote.
Ngapi? Njo siniambie ute mtu sababu ni mrozikrizia ziitika. Anapashwa amini, vinapashwa aminika. C'est pourquoi Kapakasi na mwingine mtu kwa njia kuchipita hii maneno yenyewe napashwa kubaliwa na kuaminika na watu wote, tutifanya nini? Kamata verse 9.
Kwa sababu hii tunajitaabisha na kujaribu sana, kwa sababu tunatumaini Mungu aliye hai,
Tuko na jekaza na kukazana sana, sababu tunaamini kwanza Mungu ule Mungu mwe aliumba mbingu na dunia, njo mwenyeko nasema, na akishasema anasema nini?
aliye Mwokozi wa watu wote, zaidi wa hawa wanaoamini,
Ni watu wenye ni mwokozi wa watu yote wenye watafanya nini?
Wenye wataamini,
Yaani kila mtu anapashwa okoka Mungu vile akifanya nini?
akiamini ya kuamini.
Oro ni vitu vya kufanya nini? Vya kuaminika tena facile. Problemu itacha basiamini ni nini? Soma verse 11. Tujitabishe, tueleweshe watu. Enda 11.
Maneno haya uyaagize na kuyafundisha,
Chechi taacha watu hawaamini, kunakosekana kama wanafanya nini?
wenye wataagiza watu.
Na kuvifundisha. Na watu viko aminifu. Na makondisio ya kuviaminisha watu, walimu njo wanakosaka. Habajui position na pourquoi. Endelee. Donc hivi vitu viko aminifu, mebe nakosaka banye batavifundisha. Me ukivifundisha, unaviamini, unavideklare, wataviitika. Kwe Rosicrucien, akwe muniste. Mwana anajua kuamini na maneno ya Mungu atapasha kuwa Kristo. Anajua kuamini broshiri ya Rosicrucien. Anajua kuamini Korani. Bora Korani inasema watu waamini Torati yenye iko Biblia, waamini Injili yenye iko Biblia. Kisha huko na kitabu chenye vitabu yote vinajirefereko. Kisha unataka tafsiri nini Kapakasi? Pourquoi Mungu hatutaki kumuonesha? Ambu tuseme maneno na pour maneno isikilike tufae nini?
Mtu
Sababu inapaswa kubaliwa na watu ngapi?
watu yote.
Usione mtu tu sababu ni mkolonel hezi itika. Watu kumuogopa njoo wanachaka asikie. Faut parler. Faut parler. Faut tunasema. Na mwingine mtu anacheka kule tu akujipita lako. Kana siwazia kwa sababu watu wananizarawaka. Mimi sikia verse kama nasema nini?
Duze, mtu asibeue ujana wako.
Que personne ne méprise ta jeunesse. Sa unatumika kwa hivi vitu vyenyewe vinapaswa kuaminika. Utumike kwa watu wasikudharau. Alors kwetu vya mingi sana baba anashitumaka chisomo anitika sababu mtu ni évêque, mtu ni président de la République, mtu ni maire de la ville, mtu ni PDG Kamungere, mtu ni terre akozarau nyana kataraka chini.
Daktari,
Sasa naona watu bashakuwa na maziaka na akozarauliwa haiko bien. Mimi sititika ndazisimamisha mbibo Butembo na Kongo kiweza mu bidogo vyeneta weza sababu vyenye niko nafundisha banapaswa weza kuviamini na chechi kuna cha habaviamini hatuko na vifundisha na chechi nacha hatuvifundishe tuko na jizarau. Mimi sitajizarau, sitajizarau. Pourquoi? Sababu wanapaswa amini na santa katala kujizarau. Shuka somo za verset 12.
lakini uwe mfano kwa waamini katika neno,
Sa umekwanza, sa kwanza umejiaminisha na unajitosha kwa madharau. Waseme kama kishacheka wanacheka, unasema tumucheke. Mimi hamuta sititika mnizarau. Cha kwanza porque madharau ishi. Kuwa mfano kwa wewe wanafanya nini?
wenye wanaamini ile neno
Osilonda walimu habakuwa mfano kwa wenyewe wanaamini, maneno ya Mungu haitaaminika. Maneno hii inastahili kukubaliwa na watu yote na wenyewe wataifundisha porque watu waiamini, kumbe wasijizarau. Cha pili, usione mtoto wako. Cha tatu, ukwe mfano.
mfano.
Alors Kapakasi kama hatukwe mfano na ile ndio nachaka religion chrétienne haina impact, haina chenye nafanyaka, haiko dini yenye kona valeur. Tuangalie wewe wanafundisha kai eske Ni mifano shuka.
Na katika mwenendo,
Mwenendo yabo iko inasimama,
na katika mapendo,
mapendo yabo inaonekana, eske na imani yabo iko mfano,
na katika imani, na katika usafi.
eske biko hata safi. Una mtu ni pasteur, utenda kuta mwisho mtu ni pasteur mwasherati. Mwatamini vile vinye mnasema nini? Mnacha vinye vinaweza visifai nini?
Nisiaminiwe,
Aussi longtemps walimu habatasimamaka bakuwe mifano, vyenye vinaweza aminika havitaaminika kata kidogo, havitaaminikaka. Na Mungu akituambia tutukue safi, anaweza tuomba vyenye hatutaweza.
anajua gisi tutaweza.
Kukuwa safi niliwaambia kwa njuku za nguo ya $500. Kukuwa safi ni kuuza hata ngolo ya Vietnam wewe unalofuna. Na watu wanajua mwenye hana franka. Atuze chemise ya Vietnam ni unakosa sabuni, wanajua ke ulivuna nao. Ulikosa na mafuta kupakala, wanajua ke huyu tu anakuwa ka propre. Njoo usizarau. Me balimu banajizarauka na banaogopaka. Mwingine aliniambia kati huko nasema sema kwa watu, huko nani utapigiwa kati. Aha, donc je commence à m'imposer. Niko na jionyesha. Ah, Mungu merci sababu nishaonekana mu watu ke kuko vyenyewe niko nasema. Kisha anasema nini mu verse 15?
Ufikiri maneno haya,
Hii maneno ya kujionyesha kwa watu ni vitu vya kufikiria sana, ni vya kujitoa kwa sérieusement.
ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote,
Wale wote waopozana baiko waopoza bafanye nini?
waone kuendelea yako.
Na saa wataendelea kuona kutakuwa nini kapakasi, wakishona ke uko mfano
Ujiangalie mwenyewe
uko ukujikontrole na mafundisho yako,
na mafundisho yako, dumu katika maneno haya,
ikalia vile vitu.
maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Akuwe Daktari Mundama atasikia, akuwe maire de la ville atasikia, atakuwa recteur wa université ya DCG atasikia, atakuwa chef de quartier, atakuwa policier, atakuwa commerçant, atakuwa pasteur, atakuwa chipite, atakuwa kapakasi.
Atasikia, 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 atasikia,
Aha, pourquoi tunakatala kujionyesha kwa watu? Na kwa kufanya hivi atafanya nini?
ataokolewa.
Problème yenye mpatu mnaona ni ba incrédule, wanakuwa na roho ngumu, haiko problème yao. Walizaliwa kwanza na ni babani. Na iko tayari maneno yenye Mungu aliletaka inastahili kukubaliwa na kuaminiwa na watu yote. Ne mfano iko wapi? Na beba taonesha ke chisomo chiko fiable, chiko na valeur, biko wapi? Eske tuko najiangalia, tuko najikontrole, tuokoe watu? Biblia ilisema mtu akipotea jipite, kosa ni yako. Oh, hatupendaki kufundisha watu, tunaogopaka na kufundisha watu, hatupendi kuambia watu kweli. Soma Galati 4. Tufundishe ile maneno Galati 4 verset 12.
Galati 4,
12.
Wagalatia 4:12. Ninaomba kwenu ndugu zangu.
Mami akamata seze porque twende mbio mbio.
Wagalatia 4:16. Basi nimekwisha kuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia ninyi yaliyo kweli.
Cheche na kwanza cha kwanza watu wanaogopaka watu. Wanapendaka mtu asikuwe adui yabo, wabambie kweli. Siku tutakatalaka uadui na watu kapakasi, na watu hawatafanya nini?
Hawatajuaka kweli.
Tukuwe prêt kuambie watu kweli, tusijizarau, tukuwe mfano na tungoye bunini.
Uadui na wameambiliwa kweli.
Bora watu na bamefanya nini? Eske tuko prêt?
Tayari, tayari tutadumu.
Tuko tayari? Tutadumu? Rudia mude Timothée chapitre 2. Nisome pale verset moja na nifurahisha saa zingine 3.
2 Timothée chapitre 2 verset 3. Vumilia tabu pamoja nami kama askari mwema ya Kristo Yesu.
Muaskari mwema wa Yesu Kristo anavumiliaga nini?
Anavumilia tabu.
5 4.
Hakuna mpiga vita anayejitia katika maneno ya dunia hii, maana amupendeze yeye Aliyemwandika awe askari,
Sio tunatumikaka tupendeze mwale tuandika tukue banini, naye ni nani?
tukwe basolda bake Yesu Kristo.
Alors msolda wa Yesu Kristo kumbe anavumilia mateso, niko natupendeza nani?
Yesu Kristo.
Mbele jina ya Yesu na hemuka kanuko pale, kwa sababu unaogopa patron fulani, unaogopa colonel, unaogopa president, unaogopa kifo. Kila solda unafurahisha mnani? Kulikuwa kama msolda mwana msoma mkitabu, nilipima kuangalia na filmu Hitler, Adolf Hitler. Yeye anadesida kanambia ka soldat jitie mokesu. Garçon mwenye kuna wazazi yake na watoto wake na familia yake, anakamata kisu anajeua. Pour plaire à qui?
Hitler.
Mtu anaitika kufa sababu ya Hitler mwe hata kufaka. Pourquoi tusiambie watu vérité bakuwe badui yetu na tumebambia nini?
Kweli.
Pourquoi vipindi yetu visikatike na tumeambia watu nini?
Kweli.
Parce que maneno yetu kwa inastahili kukubaliwa na kuaminiwa na watu ngapi?
Na watu yote.
Alors, sasa tunatumika. Première chose, kitu cha kwanza tujiangalie na tukue mifano. Sasa niko nauliza, walimu ni mifano? Na obstacle yenye tuko napata ni nini? Walimu wiko nakuwa namna gani? Njo wiko natufungia mamilango. Banacho unasema unafundisha utatuambia.
Nini?
Tungelisimama tunaangalia. Nilimwambia kini mtu aliniambia Chipichu kunafundisha mzuri. Mewe unawazaka tu vérité iko tu mu Bible. Ni Biblia hiyo gisi inasema vérité iko munini?
Mubible.
Hakuna fasi nyingine yenyewe unaweza pata. Jésus alisemaka nini? Nilisoma ile verset hapa. Jésus alisemaka nini? Jean chapitre 14 verset 6. Soma mbio mbio. Uanze kusema.
Jean 14 verset 5 à 6. Tomasi akamwambia, Bwana, hatujui pahali unapokwenda, na tutajua njia namna gani?
Watu kwanza wajue kwenye Yesu aliendaka na njia iko namna gani, na tena hivi ya Yesu iko incontournable. Uulize mrosicrucien, uulize mumuniste, uulize ba athée, uulize ba historien, uulize ba astronaute, uulize ba philosophe, unauliza kila mtu anajua ke Jésus alikuwa kwa dunia, tuko avant Jésus Christ na après Jésus Christ.
Wakimbangiste.
Maana gawanya dunia kwa miaka ni nani?
Yesu Kristo.
Alors mtu kumkatala.
Hawezi kataliwa.
Alors wanauliza ule Yesu mwenye aligawanyika dunia mara mbili, leo tuko ku 2013 à partir ya naissance ya nani?
Ya Jésus Christ.
Ule Yesu mwali kuwaka ku dunia mweba mizima bashashindwa kutosha ile date. Mweba Kristo hawezi weza kuizima, mweba historia hawezi weza kuizima na madate za marole yao ziko ku date ya Jésus. Donc pia ubishi ulete ubishi uandike mkarne yako leo, utaandika date ya Jésus. Leo Jésus amekuwa na 10 jours, leo ni le 10 mwezi wa 11
Demi.
2013 tangu Yesu alizaliwaka. Sasa huyu Yesu wakamuuliza mbwa tujui njia kwenye unaenda, akasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi.
Hawatafikaka kwa Baba kama hakupita kunani.
Yesu.
Alors faut watu wajifunze Jésus. Hapana, Maria njo njia ya kwenda mbinguni. Maria alizalaka Yesu. Mema Yesu akusema kati mwende ambia Maria njo atakuwa njia, njo atakuwa mungazi. Me watu biko na peur de ça. Siku moja nilikuwa nazungumza ku Maria ku radio, wakati nilikuwa nafundisha ku radio Krabene, Fula Ngenge aliandika message akasema tisi hata ukatale useme tutaamini Maria ndikubakia siku nyingine biko nakatalia buwizi. Mimi njo mwesi amini Maria kisha alizalaka Yesu.
Naamini.
Biblia yangu nasema meli niambia kitu Yesu akishazaliwa na Maria, Maria haiko njo njia. Njia ni nani?
Yesu.
Alors toute une assemblée watu bapata wale wote banapashwa amini Yesu njo njia. Na banakatalaka kuamini sababu si hatupendake kusema. Kisha banapata banye banabadanganya bati mwata bapitiza ni nani?
Ni Maria.
Oro banapashwa kuamini gisi banaweza kuamini vile vya mabongo na habana Bible. Mtu anakuconvaincre hana verset anakuelewesha. Nti mimi na respecte Église catholique iko na filosofia, iko na takte ya mzuri kuweza kudanganya watu wazi, unaendea kwa kitu chenye Biblia haikusema. Tena utaenda kutanisha mwinjili. Tulisoma mwinjili ya Mateo. Baba wakusemaka Mathayo. Mateo. Unasema sasa watu mko nasoma Mateo. Sambo mu Mateo habaya tuambia kama ya Maria njo nini?
Njo njia, uzima na kweli.
Na njo nini? Uzima. Tena njo kweli.
Munaenda lewesha watu vile ambao hawezi fika kwa Yesu kama upite kwa nani?
Kwa Maria,
Kwa Maria. Kama Yesu bwana anasema wazi, mtu hawezi fika kwa nani ila kwa mimi.
kwa Baba,
Na wapi njoo kwa alisema kama hawezi fika kwa Yesu kama upite kwa nani?
kwa Maria.
Ni wapi? Soma verse yenyewe sababu nini nishaona watu wanatuoneaka.
Yohane 14 verset 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi.
Mtu hawezi fika kwa Baba tu kama hupitie kwa Yesu. Na yenyewe nasema hawezi fika kwa Yesu usipopita kwa nani?
Kwa Maria.
Iko wapi?
Sasa ni nguo tu ndio mimi naona.
Donc tuko muvitu wanakunyamaza. Baprotesta leo wananyamaza. Bakatoliki wananyamaza. Bapelere nabo banyamaza. Kapakasi tusikuwe vile. Walisema kitu kingine mu Acte des Apôtres. Acte des Apôtres chapitre 4 verset 12 uanze kudisi.
Acte 4 verset 10. Jueni ninyi wote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ndiye ninyi muliyesulubisha, na Mungu alimfufua toka wafu,
Huyu Yesu Munazariti mwenye balisulibisha mujue. Soma 12.
wala hakuna wokovu katika mwingine.
Kama haiko mu Yesu unapotea. Mahamedi, Branham, KIPITE, Kimbanguiste, hakuna wokovu tunazipata isipokuwa ndani ya nani?
Kimbangisi ya Yesu.
Endelea.
Kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu aliyopewa watu tupate kuokolewa nalo, chini ya jua.
Chini ya nini? Akosi unatia tena cha mzuri kweli, chini ya jua, sababu mbingu jua inakuwa kula yolo bo sasa bwa usiku.
Tukamate chini ya, ni chini ya mbingu.
Ni chini ya mbingu kwanza, chini ya jua, tena chini ya mbingu. Donc kama uko tu kudunia, awe Dr. Mundama, Dr. Kisoni, Dr. nani, prefe wa Kasunguni, prefe wa Utsondo, Evêque Melchisedeki, Papa wa Roma, KIPITE, Katiwa, Katobia, Nderia, Chitswa, wale wote wanaitiwa hawezi okolewa kama habarekonetre Jésus na bamukatale, batamukatalaka sababu Kapakasi ya kusimamaka aliogopaka kuambia watu kweli wasemuchuo kie. Kuna kwingine verse tutaambia yo watu yote. 1 2 Timothée 3, 2 Timothée 3 verset 14, 15, 16, 17.
2 Timothée 3:14. Lakini wewe ukae katika maneno uliyofundishwa
Ni maneno gani yenye ulifundishwa?
na kusadikishwa, ukijua ni nani aliyekufundisha,
Ni ya wapi? Uangalie ni nani aliyekufundisha, alikufundisha nini?
na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu
Vile vyenyewe ulifundishwa vilisimamia kwa maandiko manini?
matakatifu yanayoweza kukupatia akili.
Endelea. Maandiko matakatifu ndio inaweza patia watu nini?
Akili
Vote wenyewe hawaendeake kwa maandiko matakatifu hawana nini?
hawana akili.
Kisha mtu anakukonvengra na kukatalia maandiko matakatifu, anakuletea brochure ya Branham. Unasema tukamate brochure tuiangalilie kunini maandiko, ikikamatana na maandiko sawa.
Ubibi.
Anakatala maandiko matakatifu, anaenda kukamatia nini? Nini? Principe divin ya baministre. Tutasawa, leta yetu ipimie kwa maandiko matakatifu. Mtu anakatala maandiko matakatifu, anakuletea brochure ya Rose Croix.